Hakuna vita, lakini vita vinatokea wakati umeanza kufanikiwa. Vita vinatokea wakati mafanikio yanapoanza kutokea. Kabla ya hapo kuna nafuu, unaendelea tu vizuri. Sasa nisome maneno ya Mungu hapo, anasema mstari wa 28, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu. Mungu alitoa maagizo kwa watu wa kwanza kabisa kwamba wazae wakaongezeke, wakaijaze nchi, nao watakuwa watawala wa ulimwengu huu. Ndivyo Mungu alivyoanza. Na kweli mwanadamu akaanza kuongezeka, mwanadamu akaanza kuendelea, mwanadamu akaanza kuwa na mafanikio. Kwa hiyo unapokuwa na mafanikio ujue kabisa wewe kwa asili ni mtu mwenye mafanikio, lakini shetani ameenda kukutesa. Watoto mliozaliwa ni tayari mna karama, mna kitu ambacho Mungu amewawekea cha kufanikiwa katika maisha yenu. Ndio maana tunataka msome mfanikiwe. Mkisoma mtafanikiwa, mkisoma mtafanikiwa. Mkifanya hivyo, mkiwa na maandalizi mazuri, hata msiosoma, mkianza kazi katika mazingira magumu, mnafanya biashara, mnafanya hiki, mnafanya kile, mnafanya kile, tunajua hapo Mungu atawasaidia, mtatoka. Kwa hiyo mnaanza hamna kitu, lakini mwisho Mungu anaanza kuwatokea, anasema muongezeke. Lakini shetani anapoona mnafanikiwa, ndipo hapo vita zinapoanza sasa, ndipo hapo taabu zinapoanza sasa, ndipo hapo. Sura ya kwanza mstari wa 7. Soma pale mstari wa 7 mpaka 11. 7 mpaka 11, mstari sura ya kwanza mstari wa 7 mpaka 11. Na wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana na kuongezeka mno na kuzidi kuwa wengi, na wakaendelea na kuongezeka nguvu na ile nchi ilikuwa imejawa na wao. Wana wa Israeli hao walikuwa wafungwa, walikuwa wanapigwa, walikuwa wanateswa, walikuwa wanaangamia, kwamba hawa tuwatese wasizaliane, wateseke, na hasa wanaume. Teseka, tesa wanaume ndio wanaosababisha uzazi hao. Hao wanaoleta uzazi ni wanaume. Piga wanaume, tesa wanaume, wakajenga mapiramidi mpaka leo, majumba yale yapo mpaka leo, ili wafe, ili walikuwa na uzao sana na kuongezeka mno na kuzidi kuwa wengi, na wakaendelea na kuongezeka na nguvu, na ile nchi ilikuwa imejawa nao. Basi akainuka mfalme mpya kuitawala Misri asiyemjua Yusufu. Maana Yusufu aliwahurumia, lakini sasa amezaliwa mwingine asiyemjua Yusufu, akazaliwa. Akawaambia watu wake, angalieni, watu wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi. Huyo mbaya huyo. Haya na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka tena, ikatokea vita wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi. Kutoka kwa 11 sema, basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao, nao wakamjengea Farao miji ya kuwekea akiba Pithom na Ramesesi. Yaani wakaizidisha kazi. Kumbe mwanaume haya ana nguvu ya kuzaa namna hii, yanazalisha. Tuko kwenye mashindano, tuko kwenye vita. Unapoanzisha kitu kiombee kwa bidii. Unapoanzisha jambo liombee kwa bidii, usilale, usipunguze kuja kanisani, ongeza kwa bidii. Uwe na mikesha, uwe na mifungo, unaombea huko, unajenga huko, unaomba huko, unafanya biashara huko, na biashara una.